Baiskeli ilimshinda gari la kifahari la milioni. Kijana tajiri ndani alihisi aibu kabisa, akaamuru mara moja watu wake waiwinde. Muda mfupi baadaye wakaifikia na kuizunguka. Mwanamke aliyekuwa akiendesha baiskeli hakupata muda wa kuguswa na akaanguka moja kwa moja kwenye gari la kifahari. Kijana tajiri alitoka kuangalia na yeye akaomba msamaha kwa haraka akiahidi kulipa uharibifu, lakini badala ya kukubali alimdhihaki na kumdhalilisha hadharani. Wakati huo mtu mmoja aliingilia kati na kumpiga kofi. Kijana tajiri alikasirika na kujaribu kupambana, akapigwa kofi tena. Yule mtu alionya kwa baridi asije na kiburi. Akihisi aibu, kijana tajiri akaamuru walinzi wake washambulie, lakini hawakumshinda yule mtu. Mwishowe alifundishwa adabu na yule mtu. Ilibadilika kwamba saa chache zilizopita yule mtu huyo huyo alikuwa mzee anayekufa kitandani hospitalini, lakini baada ya kupokea baraka kutoka kwa kiumbe cha Mungu hakuwa tu akipona kabisa, bali alirudi umbo lake la miaka 20 na kupata nguvu za ajabu. Baadaye yule mwanamke aliyekuwa akiendesha baiskeli alipokwenda kumtembelea babu yake hospitalini, hakumkuta babu yake. Alimkuta kijana huyu tu, akamuuliza babu yake yuko wapi. Badala yake yule mtu alimshika sikio na kusema yeye ndiye babu yake. Mwanamke akamwambia asitanie mpaka akaonesha picha ya zamani kama uthibitisho na kumwacha ameshangaa kabisa.